SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Karibuni tena jioni ya leo katika mfululizo wa mada hizi, nitakwenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Leo somo letu lina kichwa kinachosema uweza wa Roho Mtakatifu. Hii ni jambo kubwa kwa sababu jambo kubwa sana, uweza. Tafsiri zingine kwa Kiswahili nasema uwezo. Ni neno ambalo limetoka katika lugha ya Kiebrania lenye maana sawa na ile ambayo limetumika katika lugha ya Kiyunani, lakini kwa sababu fungu lenyewe limetoka katika Kiyunani na lazimika kuzungumza ya Kiyunani zaidi. Neno lililotumika pale inaitwa dunamis, ndio inayoitwa uwezo ama uweza. Kwa hiyo utakusikia wakati fulani natamka kama wametafsiri katika aya za maandiko kama uweza ama uwezo. Kwa Kiswahili kinaenda hivi, kinaenda hivi. Dunamis ambayo ni delta, ambayo ni upsilon, ambayo ni nun, ambayo ni epsilon, alafu na sigma final. Dunamis ni nini? Dunamis ni nguvu inayokaa kwa nafsi fulani ambayo huwezi ukaitoa na huwezi ukaihafifisha. Nguvu inayoendelea, endelevu, intrinsic. Intrinsic maana yake haipungui ila inaongezeka kila leo. Lakini iko ndani ya nafsi fulani ama kitu fulani. Inaitwa dunamis. Lakini pia hiyo neno dunamis ina maana ya nguvu inayofikia kitu fulani. Anasema ni achieving power. Kwa hiyo the power to achieve something ni dunamis hiyo. Na sasa anasema katika ile Matendo 1 mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu. Ametumia kama neno nguvu, lakini bado ukienda kwenye ile kitabu cha Warumi 1:16-17 anasema sionee haya injili maana ni uweza wa Mungu, dunamis. Kwa hiyo kuna wakati atumia kama nguvu, kwa wakati tafsiriwa kama uweza ama uwezo, lakini maana yake ni kinachoweza kufikisha mahali. Yaani uwezo wa Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kufanya ufike mahali. Na ndio tunataka kuangalia hiyo dunamis katika maisha ya mwanadamu. Ukweli katika Biblia, katika mpango mzima wa wokovu, kwa mjibu wa maelezo mapana ya Biblia, mwanadamu anaokoka ama anaokolewa katika hatua tatu muhimu sana. Tatu. Moja, anahesabiwa haki. Kuhesabiwa haki maana yake unatamkwa kwa kukiri, kwa kuamini kwamba Yesu ameniokoa kwa kunifia msalabani. Biblia inasema ukiamini ukakiri, unaokolewa. Ndivyo anavyosema katika kitabu kile cha Warumi, kila aminie, na maana imeandikwa, hata Korinto ametaja, Injili imetaja habari hizo, Ibrahimu akamwamini, kadhalika katika Mwanzo, na hivyo ndivyo anavyoeleza. Kwa hiyo hii inamaanisha kukiri, kutambua, kukubali, na unadhihirisha hivyo kwa moyo na kwa kinywa chako, na hiyo inaitwa kuhesabiwa haki, justification. Yani ni lugha ya kimahakama, ya kisheria. Yani ulikuwa guilty, ulikuwa mwenye hatia, lakini sasa unatamkwa na mahakama ya kwamba hauna hatia. Hiyo inaitwa justification, na inatokea kwa sababu umeamini. Na hiyo inafanyikaje basi? Inafanyika once. Ndio maana iko kwenye past tense. I was saved. Yani akizungumzia hivyo anasema ni past, lakini hiyo connection ya kuamini inaendelea. Kwa hiyo unaweza kusema ni past continuous tense or the process or the progressive tense, lakini it started in the past, imeanza wakati uliopita na inaonekana kwa sababu imani inasonga mbele siku zote, lakini inakuwa umehesabiwa haki kwa imani.
Justification by faith. I was saved. Lakini hatua ya pili ni ile ambayo haiko kwenye past, iko now, now in the present. Kwa hiyo kwenye present tense huwezi kusema I was, inakuwa I am. I am. Kwa hiyo I am saved, lakini saved inakuwa ni participle. Wakati naingia kwenye lugha za participle tena, unasema anaturudisha Kiswahili gani hiki sasa? Maana yake ni hali ya sasa lakini timilifu, inayoendelea lakini timilifu. Nilikuwa nashangaa sana katika tenses na matumizi yake, tenses and uses kwa lugha ya Kiingereza zinapungua, kwenye lugha ya Kigiriki ziko nyingi sana. Na ndio maana unapozungumza past participle, lakini iko ambayo ina periphrastic yake ambayo inakuonyesha kama vile ni nao, lakini wakati huo huo kimefanyika tayari, lakini huku kinaendelea, ila haianzii in the past, inaanzia sasa. Kwa hiyo hiyo inaitwa I am saved. Kwa nimeokolewa, lakini sasa, lakini ni I am. I am means on motion, on progressive now. Lakini wakati huo sio kwamba haikutendeka, inatendeka. Ndio maana siku zote wokovu inasema ni wokovu ndio sasa, haijawahi kusema kesho, haijawahi kusema hiki now. Biblia inasema siku zote now. Ukisikia usifanye moyo mgumu, sasa, sasa na sasa. I am saved, ambayo am saved, ambayo siku zote, ambayo kwa lugha inatamkwa ni sanctification. Sanctification ni ile ambayo tunasema ni safisha safisha, ondoa madoa, ondoa huko, ondoa hivi uchafu wote. Hiyo ni siku zote ni now. The process on somebody in the present tense. Sasa hivi ni sanctification. Leo ni sanctification. Ikifika kesho now sanctification. Kesho kutwa now sanctification. I am saved. Hiyo ndio inayotajwa hapo kwa. Hiyo ni sanctification, sio justification tena. Justification ina I was saved, lakini sanctification I am saved. Kwa hiyo ni leo lakini unaokolewa. Hiyo ndio inaitwa safisha safisha, ondoa uchafu. Lakini ile ni kutamkwa kimahakama kisheria ya kwamba umehesabiwa haki, huna hatia. Ila hii sasa, kwa kuwa umehesabiwa haki, huna hatia kwa sababu ya kifo chake. Sasa ni kukusafisha, kuondoa tope, kuondoa matongotongo, kuondoa madoa madoa, kuondoa nini. Na hiyo ni kila siku inafanyika by the Holy Spirit. Dunamis. Usione kitu ambacho kinafanyika. Alafu ile nyingine iliyobaki ni inaitwa I will be saved, ambayo inaitwa glorification. Yani glorification ile sasa kutolewa katika uharibifu na kutokufa. Hiyo ni process ambayo itafanyika Yesu atakapokuja. Na hiyo ndio inasema ni consummation salvation, ambayo inakuwa ni ina round up the plan of salvation, kwa sababu wokovu tumeamini, halafu tuko kwenye mchakato wa kutakaswa ambayo ni sanctification, na tunasubiri Yesu akija ili mwili huu ubatilike wa mauti, uvae kutokufa na kutokuaibika. Hapo tutakuwa tumepata kufanywa watukufu, glorification. Na sasa kwa sababu tumeamini, maamini ndio inakupush uingie kwenye mchakato wa kusafishwa. So sanctification is receiving us from justification. Kwa sababu justification ndio inakupush into sanctification. Kwa sababu sanctification haifanyiki bila ridhaa yako na ridhaa yangu kusema Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, ameniokoa, amenitoa dhambini kwa kifo chake. Sasa ndipo ananihesabia haki. Sasa kwa kuwa nimekubali, anasema njoo kwenye tanuru tufanye utakasaji. Na wewe na mimi, hiyo ndio inayofanyika kila leo. Sasa hapa ndipo huwa Ibilisi anatafuta kuafifishwa, kwa sababu hizi process mbili ndio za muhimu sana katika salvation, katika wokovu. Process ya kwanza ni justification. Aaminie Aaminie na kubatizwa. Utaona hiyo iko kwenye justification. Lakini ukiingia kwenye kutakaswa, ambayo ni ile ya kunitenga sasa, ambayo ndio inafanyika tuliona jana kwenye reasoning, na inapembua na kutoa takataka za uelewa katika upande wa juu, kujua kwamba ilikuwa inafanyika hivi, Roho anasema hapana, haiko hivyo, na ananiletea the truth, kwa sababu Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli na neno lako ndio kweli. Kwa hiyo takataka zinasafishwa kwenye reasoning. Kwa hiyo akili yako inakuwa empowered with knowledge, ili kwamba ufanye decision and make a right decision and a choice. Na kwa sababu hiyo knowledge inapokuja, information inakuja, ndipo akili inapata uwezo zaidi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Na hiyo ni sanctification, utakasaji. Glorification hiyo itakuja automatically hiyo. Lakini hizi mbili zina kuhitaji wewe na mimi. Lakini ile ya tatu, hizi zikishachukua hatua, ile anaifanya yeye anapokuja. Yeye ndiye anapokuja anapoifanya. Lakini hizi mbili zinahitaji uhusika wangu na uhusika wako. Kwa sababu kukiri katika kinywa na kuamini katika moyo ni maamuzi yangu, ni maamuzi ya mwanadamu. Alafu pili, kukubali sasa nisafishwe, niogeshwe, nipakwe mafuta, nichanwe nywele, nifuliwe nguo, nifanye hiki na kile. Hiyo ndio ninahitaji ukubali wangu. Na hizo hatua hizo zote ni mimi mwenyewe nishirikiane. Zina maumivu kwa sababu mwili ulizoea hivi, sasa unabadilishwa hivi. Lakini Biblia inasemaje katika swala hili? Usisahau, kwa sababu kwa nini inauleta ugumu huo? Kwa sababu tulikuwa watumwa, slaves. Hebu nenda katika kitabu kile cha Warumi sura ya 6 na ule mstari, Warumi sura ya 6 mstari wa 17. We were slaves.
Na maandiko matakatifu yanasema, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi,
Yanasema Mungu ashukuriwe, tulikuwa watumwa wa dhambi, slaves of sin. Aha.
lakini mliitii kwa mioyo yenu,
Ila kwa moyo tukatii. Maana yake moyo unapotaja pale, nilieleza jana, ndio hilo neno nous ambayo inamaanisha reasoning, the power to think and decide. Kupitia uwezo huo wa neema yake, na tukafikia kufanya maamuzi. But we were slaves to sin. Tulikuwa watumwa wa dhambi. Na mtumwa maana yake hatukuwa na any alternative ya kusema no to sin unless the Holy Spirit comes and takes control. Ndipo tu mamlaka na uwezo wa kufanya maamuzi unarejea. Na malizia usikie.
lakini mliitii kwa mioyo yenu
Tulitii kwa mioyo yetu
ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake.
kwa sababu ya elimu tuliyowekwa chini yake. Tulikuwa watumwa wa dhambi, ndio.
Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
Mbali na dhambi, sasa tunakuwa watumwa wa haki. There is transferring of responsibility. Maana hapa nilikuwa hapa, sasa ninahamishwa kwenda kuwajibika huku. Kama nilivyokuwa nawajibika kwa dhambi, ninatoa jasho kwa dhambi, ninatumika kwa muda kwa dhambi, natumia energy kwa dhambi. Anasema alipokuja yeye, sasa ninakuja kwa mtumwa wa haki. Sasa angalia kitu anachokisema katika mstari wa 22, sura hiyo ya Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6 mstari wa 22.
Na maandiko matakatifu yanasema, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa
Yanasema tukisha kuwekwa huru tukawa mbali na dhambi, sasa tunafanywa kuwa watumwa wa.
wa Mungu,
Siku zile tulikuwa watumwa wa dhambi.
dhambi
Tukishawekwa huru mbali na dhambi, tunakuwa watumwa wa. Kwa hiyo hapa ndipo unaona tunahama.
Mungu.
Yaani unajua wokovu unatuhamisha completely. Hatuwezi kusema unajua Mungu anafahamu. Mungu anapotuokoa, tulikuwa watumwa wa dhambi, sasa tunakuwa watumwa wa nani? By what? Dunamis. Nenda Warumi sura ya 8. Dunamis, Warumi sura ya 8, na uweze kusoma uone kuone kile ambacho Mungu anataka tuweze kufahamu. Soma mstari wa 14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Wote wanaoongozwa na Roho wa nani?
wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wanaitwaje hao? Hatuwezi kuwa watumwa wa Mungu mpaka nani ameongoza?
Roho wa Mungu,
Roho wa Mungu. Yeyote anayeongozwa na Roho wa Mungu, huyo ndiye mwana wa nani?
wa Mungu.
Yaani siwezi nikasema mimi ni mtoto wa Yesu, unajua mimi hapa nampenda Bwana Yesu. Sikiliza, ni mpaka Roho Mtakatifu aongoze maisha yangu. Kama hawezi kuongoza, haitawezekana. Kila anayeongozwa na Roho wa Mungu, huyo ndiye mtoto wa Mungu, huyo ndiye mtumwa wa Mungu. Nenda mstari wa 9 sura ya Warumi 8, soma.
Na maandiko matakatifu yanasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Yanasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili,
hatutafata tena mwili.
bali mwaifuata Roho.
Itakuwa mnafuata kitu gani?
Roho.
Hapo ndipo one muujiza anaofanya dunamis, yani the power to achieve something. Na hicho anacho achieve ni kitu gani hicho? Ngoja uone kile ambacho Mungu anataka tuweze kufahamu katika maisha yetu hapa. Kwa nini anataka tu achieve? Roho Mtakatifu anataka tu achieve nini? Hiyo dunamis ya Roho Mtakatifu inatufanya tufikie wapi? Hiyo achievement ipi hiyo? Nenda mstari wa 29 sura ya 8.
Na maandiko matakatifu yanasema, maana wale aliowajua tangu asili
Yanasema wale ambao Mungu amewajua tangu asili,
aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake,
yani ametuchagua, ametuita ili tufanane na nani?
na mwana wake, na mfano wa mwana wake Yesu Kristo.
Hey, tufanane na nani? Ambaye ni nani? Hiyo ndio nasikia the achieving power. Yani ni Roho Mtakatifu ndiye anayefanya to reach there, tufikie tabia ya Yesu. Halafu useme kwamba unajua hatuwezi kuwa hivi. Hii ndio dunamis ambayo inanihamisha hapa mpaka nifanane naye. Ndio maana bila Roho Mtakatifu hakuna atakayefanana na Yesu. Ndio maana Yesu alisema huyo Roho Mtakatifu akija atanitukuza mimi. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kunitoa hapa katika takataka zangu kupitia sanctification, renewal of the heart, the mind, renewal, ana recreate ili mpaka nifanane na Kristo. When he reaches me there, ndipo ananiacha hapo, kwa sababu sasa mimi niko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yangu, na huyo anaitwa ndiye mtoto wa Mungu aliye naye Yesu anaye Baba, na hiyo kazi anayoifanya ni Roho Mtakatifu. Na hivyo jioni ya leo Biblia inataka tujue, na kama ndivyo basi, wako wanaodhani ya kwamba kuna hoja nne. Kuna hoja nne ambazo zinahafifisha dunamis. Sikiza vizuri, hoja ambayo inafanya Roho Mtakatifu asifanye uwezekano wa kufika pale. Na mojawapo ni hii, nenda Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Hii ni first objection. First objection, yani hoja pingamizi inayofanya Mungu Roho Mtakatifu asifanikishe kwa uwezo wake kutufikisha mahala. Na kuna watu wa aina kuu mbili. Wa kwanza ni wale ambao Mungu anawaruhusu mapenzi yao yatimie. God allows their will to happen or to rule their lives, ili mapenzi yao ya reign, yatawale. Hiyo ni kundi la moja wapo la watu. When God allows our own will to reign in our lives. Hilo ni kundi la hatari kweli kweli, kwamba Mungu anaamua kusema now I accept, let your own ways to be on your ways. Anakuruhusu ufanye. Hii ni hatari when God allows our will to reign in our lives. Lakini kundi la pili ni wale ambao wanaruhusu mapenzi ya Mungu yatawale maishani mwao. When we allow God's will to reign in our lives. So these two distinctive groups, na hicho ndicho kinaonekana hapa. Sasa katika makundi haya mawili, wale wanaotaka mapenzi yao yatawale wana udhuru kadhaa. Tena wanajaribu kukopi maandiko. Paulo alipokuwa anaandika alikuwa anaonyeshwa kwenye mind za wasomaji wa neno kule kule Rumi na kokote ulimwenguni, akaamua kuleta ufumbuzi, wasije wakacheza na dunamis, wakafanya asifanikishe, wakashindwa kupata tabia ya Yesu. Soma mstari wa kwanza na wa pili, Warumi sura ya 6.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Unasikia lugha hiyo? Kwamba mtu anasema nimeokolewa, alafu lakini anaishi na dhambi. Sasa nini maana ya kuokolewa? Kwa sababu hatuokolewi dhambini, tunaokolewa kutoka dhambini. Kuna motion lazima itokee, kuna acceleration lazima itake place, movement lazima ionekane. Sio ninasema nimeokolewa lakini niko hapo hapo, alafu nimeokolewa. Biblia inasema tuseme nini basi? Tukae katika dhambi ili neema izidi kuwa.
Nyingi.
Paulo anasema hey, anasemaje msomaji?
Hasha!
Hapana,
Sisi tulioifia dhambi
sisi tulikufa kwa mambo ya dhambi.
tutaishije tena katika dhambi?
Hiyo ndio anayotoa hoja. Aliyekufa katika dhambi hawezi kuishi katika nini? Na Ibilisi anasemaje?
Dhambi,
Neema ya Mungu ipo. Kwa kuwa neema ni kubwa, dhambi ilipokuwa nyingi, neema ilikuwa nyingi. Kwa hiyo mtu anasema hata nikiwa ndani ya dhambi, neema ya Mungu ni kubwa. Paulo anasema no, life in the spirit of God inamaanisha hivi, away from sin, kwa sababu you died to sin. Ulikufa ili usitende dhambi. Sasa ninatendaje dhambi halafu nasema kuna neema? Hasha, waliofia dhambi hawawezi kuishi kwenye nini?
dhambi
Kwenye dhambi. Objection ya kwanza, neema haiko ili entertain maisha ya dhambi, kwa sababu neema iliua maisha ya dhambi maishani mwetu, inatufanya tuchukie dhambi. Kwa hiyo Paulo anaona ulimwengu wa Ukristo wanaokubali kuishi maisha ya dhambi huku wakidhalilisha dunamis of the Holy Spirit, ionekane kana kwamba Roho Mtakatifu hana uwezo, huku akisema wanakumbatia neema wakati sio neema. Na unajua Tito 3:13 anasema neema ya Mungu iokoao wanadamu wote imefanywaje? Imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa nini?
baya.
Ubaya. Yani hakuna neema inayosema tuishi na dhambi. Kila inayoitwa neema inatufundisha kusema no thank you to sin. Hiyo ndio grace of Jesus. Hatuna neema inayosema ishi kwa dhambi maana utasamehewa. No, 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 no. Grace inafanya tusikae na dhambi, tudumu katika dhambi ili neema iwe nyingi. Hasha, haiwezekani. Hiyo ni objection ya kwanza. Usimpe ibilisi sikio anayekueleza neema ya Mungu ni nyingi, kwa hiyo itaendelea na dhambi, atanisamehe. Acha hicho kitu. Hiyo ni objection ambayo itafanya Holy Spirit. Biblia inasema usimzimishe Roho Mtakatifu. Hiyo ni Efeso 4:30. Do not quench the Holy Spirit. Ana shauku, ana kiu ya kutufanya tufike pale, the power to achieve the character and the image of Jesus Christ. Na tusimquench, tusimzuie, tusimzimishe. Mstari wa 3, hoja ya pili ambayo ibilisi ananong'oneza kwa masikio yangu na ya kwako, anatamani ipate nafasi. Mstari wa 3
Na maandiko matakatifu yanasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
yanasema ndio hapo ilikuwa bado ni hoja ya kwanza, na turudi kwenye hoja ya tatu, hoja ya pili. Nenda katika Warumi sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, halafu baadaye tuingie mstari wa 3 na wa 4.
Na maandiko matakatifu yanasema, basi Myahudi ana ziada gani?
Yanasemaje basi? Myahudi ana ziada gani? Wakati huo alikuwa anazungumza na Wayahudi ambao walikuwa ndio wanajisifia, sisi ndio tuna ukweli wa neno la Mungu, lakini wana ziada gani? Wana advantage gani? Wana privilege gani hawa? Sikiliza,
Na kutahiriwa kwafaa nini?
zile tohara waliokuwa wamepewa Ibrahimu na uzao wake, kunafaa nini? Paulo anasema inafaa kitu gani?
Kwafaa sana kwa kila njia. Kwanza, kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu.
Mausia ya Mungu.
Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini?
Komea hapo kwanza. Nisema mstari wa kwanza na wangapi? Na wa pili.
Kwa hiyo naona Wayahudi wao walikuwa wanajisifia, Wayahudi wa Kikristo wale wanasema sisi tuna mausia neno la Bwana, na ameyataja kwenye ile Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kwa hiyo wanajisifia tuna ukweli, tuna nini. Paulo anasema hivi, ni kweli mna mausia, mna neno, mna ukweli wa neno la Bwana, lakini sikiliza, ukweli sio udhuru wa kutoishi ukweli. Mungu hawezi kukaa na watu wasioishi ukweli. Ukweli usiotakasa hauwezi kuitwa ukweli. Hoja ya pili walioileta hapa ni mstari wa 3 na mstari wa 4. Hebu soma mstari wa 3.
Na maandiko matakatifu yanasema ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini?
Yanasema Sasa wanasema mbona kama ni hivyo baadhi ya Wayahudi hawakuamini?
Je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu?
Je, kutokuamini kwao uaminifu wa Mungu utabatilika? Yani Paulo anasema hasha.
Hasha! Mungu aonekane kuamini na kila mtu mwongo.
Kila mtu awe mwongo. Mungu hawezi kubatilika. Yani anazungumzia habari za corporate salvation and individual salvation. Hiki ndicho anachokieleza. Maana yake ni kwamba ni kweli miongoni mwao hawakuamini, lakini uaminifu wa Mungu utabaki ule ule.
Amina.
Sikiza ndugu zangu wapendwa, hata kama utajua ukweli kiasi gani, hata kama baadhi yetu hatakuwa waaminifu, hautawahi kubadilisha uaminifu wa Mungu. Mungu atabaki kuwa mwaminifu, lakini hawezi kumthibitishia haki asiye mwaminifu. God cannot justify a sinner in his or her sin. He is faithful. Is faithful to that extent. Hawezi siku zote akasema kwa kuwa nyinyi sio waaminifu. Hawezi kukumbatia wanaotaka waishi maisha ya dhambi huku anasema Mungu ni mwaminifu. Ni mwaminifu hata kama katikati yao watakuwepo wasio waaminifu. Ni kama ambavyo wewe uliko hapa unajifunza hapa unasoma, baadhi ya mtu unayemwona kama ni Mkristo sio mwaminifu. Usikate tamaa, uaminifu wa Mungu bado ni ule ule. Hawezi kujustify a sinner in his sin or her sin, kwa kuwa ni mwaminifu. Wakati sisi sio waaminifu, yeye ni mwaminifu.
Amina.
Hawezi kuwa dhalimu. Hoja yao ya tatu, mstari wa 5 na wa 6
Na maandiko matakatifu yanasema, lakini ikiwa udhalimu wetu waithibitisha haki ya Mungu,
yanasema anasema ikiwa udhalimu wetu unathibitisha haki ya Mungu,
tuseme nini? Je, Mungu ni dhalimu aletaye ghadhabu?
Je, kama ni hivyo basi, kama udhalimu wetu unafanya Mungu afanye haki, je, hatuoni kuwa dhalimu kunathibitisha haki ya Mungu? Paulo anasema
Nasema kwa jinsi ya kibinadamu.
Paulo anasema that is a slander, kwa sababu God will lose the credibility to judge the world. Na ndicho anachokieleza katika mstari wa 6. Anasemaje?
Hasha!
Hapana,
Kwa maana hapo Mungu atawezaje kuhukumu ulimwengu?
kama Mungu atakuwa dhalimu atapoteza sifa. God will lose, kwa sababu hawezi kuhukumu ulimwengu asipokuwa mwenye haki. Kwa hiyo anaeleza kama kweli mnadhani kwamba kutokuwa kuwa wadhalimu kunafanya Mungu athibitishe haki yake, kwa hiyo tuwe wadhalimu ili haki ya Mungu idhihirike. Anasema hapana, Mungu atapoteza sifa ya kuwa mhukumu wa ulimwengu ikiwa atakuwa dhalimu, kwa sababu hana upendeleo na kwa sababu ni hakimu wa kweli, atahukumu kwa haki. Kwa hiyo maana yake ukionewa, ukifanyiwa chochote, usije ukadhani Mungu haoni, anaona, kwa sababu ni wa haki na ni mhukumu wa dunia. Na hoja yao ya mwisho, mstari wa 7 na mstari wa 8, anasemaje?
Na maandiko matakatifu yanasema, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Anasema ndio kama hivyo kwa uongo wake mwanadamu. Paulo anazungumza ndani ya mindset ya wasomaji wanaosema kama kwa uongo wangu inadhihirisha hiyo haki yake na hukumu yake. Je, kitu gani yeye anaona kama kutokuwa mwaminifu kwangu na uongo wangu mimi mwenyewe kumefanya msaada wa tabia ya Mungu? Ndivyo hoja za wanadamu zilivyo. Yaani kwa kuwa dhambi imeingia, imemfanya Mungu aeleweke sana alivyo Rehema, alivyo wa kweli, alivyo wa haki. Ni kusema hivi, dhambi ina mchango chanya kwa tabia ya Mungu. Hoja ya Ibilisi kwa akili za wanadamu. Alijibuje hoja hiyo?
Kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa na kama wengine wanavyokaza kusema ya kwamba twasema hivyo, na tufanye mabaya ili aje mema,
Ndio. Aha. Unasikia lugha yao, tufanye mabaya ili aje nini?
ili aje mema.
Ili aje mema. Yani kumbe kufanya mabaya kunafanya mema ya Mungu yaje. Ndio kusema hivyo. Ni kama ninapotenda dhambi kwa ajenda ya kwamba neema ya Mungu ipo, ninachosema ni hivi, nikitenda mabaya mema yanakuja. Be careful. Be careful. Hii ni hoja ambayo Paulo anairaise inayotutaka tufikiri. Hakujawahi tokea eti mabaya ndio yalete mema ya Mungu. Na Paulo anaweka wazi jambo hilo. Mabaya hayawezi kuleta wema wa Mungu. Maisha yako na maisha yangu. Usisahau tulikuwa watumwa wa dhambi, sasa ametutoa tu watumwa wa Mungu. Na nini kinafanyika hapa? Ni dunamis of the Holy Spirit, the power to reach somewhere, ili tufananishwe na Yesu Kristo. Ndicho anachosema, mkitapokea Roho Mtakatifu mtapata nguvu. Hiyo dunamis baada ya kupokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kazi ya ile nguvu sio ya kuzungumza watu wanaogopa, sio ya kuzungumza watu wanaanguka, sio ya kufanya hivi watu wanakuaje. Yani dunamis inakufanya ufikie kiwango cha Yesu Kristo. Ndio maana wapendwa, sikilizeni mambo yanayoigizwa leo katika runinga, katika television za kidini za Kikristo. Mtu anafanya hivi watu wanaanguka, halafu anasema pokea Roho Mtakatifu, halafu watu wanaanguka. Hey, wake up you people. Huu ni udanganyifu wa wazi, kwa sababu the work of the Holy Spirit is to make sure we reach the character of Jesus Christ. Sio kuangushana cha sakafuni. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, maigizo yamekuja, mwingine anasema nakupatia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hatolewi na mwanadamu. Unajua ni utapeli wa kidini wa hali ya juu, kwa sababu Roho Mtakatifu anafahamikaje? Anafahamika kwa kukufanya ufanane na Yesu Kristo. Mtu asikuulize una Roho Mtakatifu halafu unababaika. Eti kwa nini? Kwa sababu hajaona hiki, kwa sababu hajaona hiki. Biblia inasema tunda la Roho ni nini? Upendo, ni fadhili, ni utu wema, ni kiasi, ni upole, ni yani hiyo tunda. Anasema matunda, amesema tunda, maana yake ni singular, ni umoja. Tabia haiwezi kuwa mara ni mwema, mara sio mlivi, mara ni mkorofi, mara yuko hivi. Mwingine anasema huo ndio udhaifu wangu, lakini mimi ni mwema upande huu. Yani haiwezekani kuwa na pande zote mbili. The Holy Spirit transforms us. The grace empowers, not only saves, not only justifies, not only, but it empowers us to reach to the higher standard. This is sanctification. The dunamis will change our life completely. Na kama hatutazuia, Roho wa Mungu atatufikisha kwa tabia ya Yesu. Ukiudhiwa unabariki, ukinani unasamehe. Utawapenda sio wanaokupenda, na wasiokupenda eti achana nao. Yesu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Na unajua kuwa na tabia hiyo, mtu anayekutafutia mabaya, kwamba ni lecturer, kwamba anakaa ni roommate, kwamba ni yeyote, ni nyumbani, anakuudhi tena kwa dhati, anasema atahakikisha hautokei. Lakini ukinapopata nafasi unafanya naye kama vile Kristo angefanya naye. Baba, wasamee kwa kuwa wajui wanayotenda. Hatutafika hapo bila dunamis of the Holy Spirit. Huyo ndiye atakayefanya tufanane na Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, huu ndio uwezo wa Roho Mtakatifu utakaofanya tuokolewe. Mengine hayo yote ni ubabaishaji. Achana ubabaishaji, ni tabia ya Yesu ndani ya maisha ya mwanadamu ya inayoletwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii jioni ya leo pambano letu liko hapo. Ndio maana walio na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Hao ndio watoto wa Mungu. Na jioni hii ya leo ninalo ombi la pekee kabisa. La pekee kabisa.
La pekee, wito maalum kabisa. Ni wito maalum kabisa. When the Holy Spirit is knocking to experience this kind of power. Hii ni nguvu ambayo hakuna mtu anaweza kuitoa, mimi wala yeyote kati yetu, lakini ni inatoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa moyo wa dhati kabisa, ikiwa unahitaji nguvu hii itakayokutoa kuwa slaves of sin, kuwa mtumwa wa dhambi, ili niwe mtumwa wa Mungu. Kama kwa dhati kabisa unahitaji nguvu hiyo, simama jioni ya leo kwa dhati kabisa. Don't be discouraged, don't be dismayed. Dunamis, mtapokea nguvu akisha wajia juu yenu Roho Mtakatifu. Then you can talk about witnessing. Bila Roho Mtakatifu there is nothing. Hakuna atakayefanya witnessing. No one. Ni mpaka dunamis. Na huo ni uweza wa kutufanya tuachieve tabia yake. Na kama hii imekuwa mwangwi wako wa dhati kabisa maishani mwako, kuna kitu ambacho kwa dhati kama Roho wa Mungu hataingilia utakosa mbingu. You know yourself. Unajua kabisa kuna kitu ambacho kama Roho wa Mungu hataingilia kati, hivi nilivyo, nitakosa mbingu. Sitafahamiana na Yesu. Ni kitu gani wewe unakifahamu mwenyewe, ila unasema hiki asipoingilia Roho Mtakatifu nitakosa mbingu. This is the right moment. The Holy Spirit will take control. Kuna kitu ambacho unahitaji umwambie Mungu aingilie kati, Roho Mtakatifu aingilie kati. Kisipoisha maishani mwangu nitakosa uzima wa milele. Na ninahitaji Roho Mtakatifu kwa unyenyekevu. Not just a show, it's not a show, it's just a submission. Na mimi sihitaji kukitaja, ila wewe ndio unaweza unafahamu ni kitu gani pengine huwezi kusamehe kabisa. Yaani hata ukiona unasikia vibaya kabisa, unless dunamis takes control, utakosa mbingu. Unahitaji uwezo wa kwenda kutoa msamaha kwa mtu fulani aliyefanya ukatili, aliyekufanyia madhara makubwa. Unahitaji that courage. Bila hicho utakosa mbingu, nitakosa mbingu. Kwa nini usitembee? Tembea tu uje hapa mbele. Wewe ndio unajua kitu ambacho hiki nisipopata ushindi na ujasiri katika mchakato wa sanctification nitakosa mbingu. Niliamini, ndio. Niliamini. Tembea tu uje hapa mbele tunapohitaji kuomba. Jambo ambalo kwa dhati unalifahamu peke yako linahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu. Tembea tu hapa, tembea tu hapa jioni ya leo. Tembea tu uje hapa. Njoo tu hapa nilipo. Wala usipate shida yoyote kabisa. Siku zote Mungu aliponena na watu alitoa wito waje upande wake. Na mimi ninachokisema hiki ni kitu tu cha kibiblia. Yesu yuko hapa, wala usipate shida. Kama safari haitatosha, vile Mungu atakavyokuongoza. But Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Atafanya, atafanya, ni mwaminifu. Completely jisalimishe kwake kwa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye nguvu ya kukufanya urichi mahala pale, tabia Yesu Kristo. Na wako wengine ambao wanatamani kwa ajili ya ubatizo. Usisahau somo la jana, kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu maji ni saini ya Yesu alinifia msalabani, akazikwa na akafuka. Na lazima udemonstrate the change from your heart. Na ndio maana ninatoa wito wa ubatizo.
Wale ambao kuna kitu kimefanyika maishani mwao kwa ajili ya Roho Mtakatifu na utendaji wake, na watadhihirisha kwa njia ya ubatizo wa maji. Ndio tafsiri yake tu jioni ya leo. And salvation is so simple like that. Hahitaji fedha, haina chochote. Whoever ana akili na ana ndani ya moyo wake, hakuna gharama mpaka tusafiri mahala, lakini ni action yako. Usisahau the mind, the power to decide bado iko pale, na ni Roho Mtakatifu anayerenew hiyo. Hata kama yuko corrupted kiasi gani, anaweza kuback up kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi. Na leo ametupitisha kwenye process of sanctification, na huyu Roho Mtakatifu anataka tufikishe kwa Yesu Kristo. Wewe naye, wakati wengine wanaondoka, utabaki. Andika jina lako kama wengine walivyofanya. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba Mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni ya leo. Asante kwa neno lako ulilonena nasi, na asante kwa uweza wa Roho Mtakatifu anayetupandisha katika kilele, si kingine lakini kufanana na Yesu Kristo. Sisi tumepiga hatua, tumesogea mbele zako, na wengine kwa sababu ya nafasi kwa mbali kabisa, lakini tumesimama. Tunahitaji nguvu, tunahitaji dunamisi ya Roho Mtakatifu, vile ambavyo vimeshindikana kwa muda mrefu na tukashawishiwa na Ibilisi, tukadhani neema ni nyingi mno inafanya iongezeke kwa sababu ya dhambi zangu. Kumbe sisi tulioifia dhambi hatuwezi kuishi tena katika dhambi. Sisi ni wafu kwa dhambi, tumefufuka kwa uwezo Mtakatifu, tumetoka kwenye utumwa wa dhambi, tunakuwa watumwa wa Mungu kwa kuwa Roho wa Mungu anaongoza maisha yetu. Tumesimama hivi jioni ya leo, tukuzwe sana. Na wale ambao umewaonyesha zaidi wadhihirishe maamuzi yao kwa njia ya ubatizo wa maji. Wa Mungu wetu uwahimize, kwa sababu hakuna anayejua saa wala siku nitakapolala usingizi wa mauti. Itusaidie kujua hatukuja hapa bure, lakini Mungu ulimaanisha. Yaani maswali ambayo tunayo, itakuwaje nitakapotoka hapa, maisha yangu yatakuwaje kwa ukweli huu? Tukingekuachia wewe, maana wewe ndio utakayeongoza, maana ndio unayejua kesho. Utatusaidia kama ulivyofanya kwa wengine. Sisi tunajisalimisha kwako. Tubariki kila mmoja wetu, na wabariki katika masomo yao, na wafanikishe katika mahusiano yaliyo salama, wafanikishe katika njozi walizonazo, na zaidi njozi ile kuu inayosubiri kutakaswa na kuendelea, ili wapate kuokolewa na kufanywa watakatifu, glorification utakapokuja mara ya pili. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja na aseme amina. Amina. Mungu awabariki sana. Kwa neema ya Bwana usiondoke. Kwa wale ambao wanahitaji kwa ajili ya ubatizo, andika jina lako na Mungu wetu atakubariki. Bwana awe nawe.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.